Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mjasilia TV, karibu karibu tena. Ni siku na wakati mwingine tunakutana mahali hapa. Kipindi hewani ni Kijiweni na hii ni Mjasilia TV. Jina langu ni Pele Mkono, kuzungumza yale ambayo yanazungumzika, yale ambayo yanasemeka. Na mada ya Kijiweni siku ya leo inasema ni nani anayestahili kubaki na mtoto baada ya talaka? Ni nani anayestahili kubaki na mtoto au watoto baada ya talaka? Karibu sana. Hapa Kijiweni leo tuko na mwanasheria na atalizungumzia hili kwa kina, lakini pia atatujuza yale ambayo tunastahili kuyafahamu. Karibu. Mtazamaji wa Mjasilia TV, tuko na mwanasheria James Malandala, lakini mada mezani siku ya leo inasema ni nani anayestahili kubaki na mtoto au watoto baada ya talaka. Habari za
Salama kabisa, za kwako?
salama, karibu sana Kijiweni.
Nashukuru sana, nimefurahi.
Na tukienda moja kwa moja kabisa kwenye mada, kwa kawaida sasa tujue, tufahamu kisheria mtu ambaye anastahili kubaki na mtoto au na watoto baada ya talaka. Maana kumekuwa na mvutano hapa na pale, lakini kumekuwa na ile yani yale maneno ya kuongea watu tu kutiana moyo wenyewe kwa wenyewe kwamba bwana ni mama anastahili kubaki na watoto au ni baba akifikisha mtoto miaka 7 baba ana uwezo, ana haki kisheria kumchukua, lakini mkanganyiko umekuwa ni mwingi kisheria. Sasa leo tufahamu hili swala linakuwa
Safi, nashukuru na ni mada nzuri kwa manufaa ya jamii, kwa sababu jambo hili limekuwa na mkanganyiko sana ndani ya jamii. Doubt ni kubwa na inatokana pia na watu kupotoshana, na sijajua kwamba hizi lugha za kupotoshana wanazitoa wapi, kwa sababu ukiangalia ile numbers wanaoamini katika wrong position ni wengi kuliko wale ambao wanaamini katika position sahihi ya kisheria. Swala la kwamba nani abaki na mtoto ni swala la kisheria, ni takwa la kisheria, sio hisia za mtu, na kimsingi sheria iko wazi. Kwa Tanzania, pale wanandoa wanapoingia kwenye mchakato wa kuoana na maisha yao ya ndoa na baada ya maisha yao ya ndoa, sheria huwa inazungumza. Sheria inayozungumza katika hayo mazingira yote ni sheria ya ndoa. Inaitwa ni sheria ya ndoa ya mwaka 1971, lakini pia unaweza ukaita ni sheria ya ndoa sura ya 29 iliyofanywa marejeo mwaka 2019. Sasa sheria hii ndio imezungumza michakato yote watu kuwapeleka kwenye ndoa na kwenda kuwanyofua kwenye ndoa. Kimsingi, kabla sijaingia moja kwa moja kurespondi kwenye mada yetu, naomba kuweka msingi vizuri kwamba pale mwenza anapopeleka shauri mahakamani, shauri la ndoa, aidha ni mke au ni mme, anatakiwa kuwasilisha maombi matatu kuiwasilishia mahakama. Ombi la kwanza ni kuiomba mahakama itengue ndoa yao, yani taraka. Ombi la
sasa anakuwa amepeleka shauri la ndoa au amepeleka shauri la talaka?
iko hivi, taraka ni matokeo ya shauri la ndoa. Kwa hiyo shauri la ndoa linakuwa limebeba mambo matatu. Linakuwa limebeba ombi la talaka, linakuwa limebeba swala mgawanyo wa mali za wanandoa, na ile linakuwa limebeba kitu kinaitwa custody and the maintenance of the child, yani malezi na matunzo ya mtoto. Kwamba ni kweli hoja ya kwanza ni hoja ya kuhusu talaka. Sasa basi mahakama imetoa talaka, nini kinafanyika baada ya kutoa talaka? Watu waliishi pamoja, walichuma mali, nini kifanyike? Lazima mahakama izungumze. Baada ya mahakama kuzungumza kuhusu mali, ina shift kwenye hoja ya watoto kwamba watoto watakuwa kwenye malezi yapi, kwenye uangalizi upi. Kwa hiyo mtu anashauriwa kisheria, anapopeleka shauri la ndoa mahakamani anakuwa na maombi matatu. Ombi la kwanza ni talaka. Talaka inatoa mahakama, sio mwenza. Mume wangu akanipe talaka, mume wangu naomba unipe talaka, mke wangu nipe talaka, no, ni mahakama. Ombi la pili ni division of property, mgawanyo wa zile mali. Kwanza watu wamekaa pamoja kwa kipindi fulani, wamechuma. Sasa hizo mali sasa baada ya mahakama kutengua ndoa zinaishije, wanasambaaje? Baada ya kusambaa, anatakiwa wasilishe ombi la tatu ambao ni custody and maintenance of the child.
Malezi na matunzo ya mtoto au ya watoto, nini kinafanyika? Sasa baada ya mahakama kuiwasilisha hizo hoja tatu, mahakama itakachokifanya baada ya kuanza kusikiliza shauri, mahakama kwenye kesi yote ile huwa ina raise, tunasema ina raise issues, yani inaibua maswali ya kujiuliza mahakama. Yale maswali ambayo mahakama inajiuliza, inayoyaibua na inaanza kujiuliza, yale maswali tunayaita ni issues. Sasa ikienda kuyajibu yale maswali, majibu ya yale maswali ndo tunaita ni hukumu. Kwa mahakama imetoa hukumu. Kwa hukumu inatokana na yale maswali ambayo mahakama imejihoji yenyewe. Sasa kwenye shauri la ndoa, mahakama inatakiwa ijihoji mambo manne. Jambo la kwanza ni legality of marriage, yani uhalali wa hiyo ndoa, kwamba huyu mtu ameleta shauri la ndoa mahakamani, je, kuna ndoa? Sasa basi ikigundua kwa mahakama kwamba hawa waliokuja hapa mahakamani kuna ndoa, inajihoji swali la pili, je, hii ndoa haiwezi kutengemaa kabisa? Kwa sababu kutengua ndoa sio nia ya mahakama, ila ndoa mahakama huwa inafikia stage ya kutengua ndoa pale inapoona kwamba pameshindikana, kwamba hii ndoa ni irreparable, yani hairekebishiki tena,
Kwa maana hiyo, kwanza niulize hapo kwamba mahakama, yani kutengua ndoa sio nia ya mahakama kwamba itoe talaka watu watengane. Kwa hiyo inawezekana watu wakapeleka shauri kwamba wanahitaji, mtu akapeleka shauri mahakamani kwamba anahitaji talaka, alafu mahakama ikakaa na kuwapatanisha hao watu.
ikakosa sababu, ikakataa kutengua ndoa. Yani hoja ambazo umezipeleka mahakamani zile hoja zenu za kwamba ndoa itenguliwe au hoja yako kama mwenza kwenye ndoa, mahakama ikaona hazina mashiko, ikakataa kutengua ndoa kwa sababu sio nia ya mahakama. Mahakama inatengua ndoa pale inapoona kabisa kwamba hii ndoa haiwezi kutengemaa tena, inafikia uamuzi wa kutengua hiyo ndoa. Hiyo ni hoja ya pili. Hoja ya tatu ambayo mahakama lazima ijiulize ni kwamba je, hawa watu walikuwa na mali wamechuma? Kwamba tumeona sababu ya kutengua ndoa. Nimeanza hoja ya kwanza inakuwa kwamba je, kulikuwa na ndoa? Kama hapakuwa na ndoa, mahakama inaruka hicho kipengele. Hapakuwa na ndoa, kwamba hawa walikuwa tu ni kusanyiko, maana yake inabidi watawanyike. Umeona? Hoja ya pili inaangalia kwamba hii ndoa haiwezi kutengemaa tena. Kama inaweza kutengemaa, mahakama inakataa kuitengua. Hoja ya tatu inajiuliza mahakama, je, hawa watu walichuma chochote katika mahusiano yao? Na katika ndoa, maisha ya wanandoa kuna mali za aina tatu. Kuna tunasema ile home property, unaona? Na matrimonial home. Matrimonial home ni ile nyumba ambao wanandoa wanaishi kwa pamoja. Na kuna mali nyingine inaitwa ni matrimonial property, ya mali ya wanandoa ambao walitafuta kwa pamoja. Kuna ile ambao wanaishi kwa pamoja regardless alitafuta nani. Kuna ile ya pili ambao kwamba wanandoa walitafuta sawa kwa pamoja, yani ile joint property. Na kuna ile nyingine ambayo ni separate property, kwamba kila mtu sasa alikuwa na mali zake. Umeona, either baada ya kuoana au kabla ya kuoana, kila mtu alikuwa na effort zake, anatafuta mali zake na zikawa na recognition kwamba hizi ni za mume wangu au za mke wangu, hazihusiani kwenye ndoa. Kwa hiyo mahakama lazima ijiulize hayo maswali. Ni swali la tatu. Swali la nne, ikishatoka kwenye kuangalia kwenye zile property, inaangalia iende kwenye kuingia kwenye division of property, inaingia swali la nne ambalo ni custody and maintenance of the child, kwa malezi na matunzo ya hawa watoto, kwamba je, kulikuwa na watoto? Umeona? Sorry, haiangalii ile custody, inajiuliza kulikuwa na watoto kwenye hii ndoa au kulikuwa na mtoto? Ni swali la nne, ni issue, yani inajiuliza. Ikigundua kwamba kulikuwa na mtoto, je, baada ya ndoa hii quit imetenguliwa au baada ya tawanyiko hili watoto wanaishije? Sasa kwenye hiyo hoja ya nne ambayo ndio issue ya nne, ndio kwenye mada yetu nadhani kwamba watoto wanaishije baada ya hilo tawanyiko au baada ya hiyo divorce, wanaishije? Wanaishije ni takwa la kisheria. Ni takwa la kisheria kwa sababu zifuatazo, kwamba of course watoto hawa, kuna mtoto ambaye ni chini ya miaka 7. Kuna presumption kwamba mtoto chini ya miaka 7 anatakiwa akae na malezi ya mama, japo hiyo presumption inaweza ikawa rebuttable, inaweza ikakataliwa isifanikiwe. Sheria ipo clear kwamba mtoto chini ya miaka 7 aende kwa mama yake, lakini sheria inaweza ikakataa. Sasa inaweza ikakataje? Baba ana jukumu la kuthibitisha kwamba huyu mama maisha yake hastahili kukaa na huyu mtoto. Kwa mfano, baba akathibitisha kwamba mke wangu Ni malaya, yani mtu ambaye ni barmaid, anaingia ndani saa 9 usiku, saa 8 usiku, saa 10 usiku. Au mama wa mtoto ana historia kuwa na maradhi ya kiakili. Kwa hiyo kuna uwezekano kumpelekea mtoto akaenda kumharibu. Au tabia za mama ndani ya jamii sio nzuri, ana tabia ya ukibaka, utapeli, wizi na tabia zingine ambazo hazifai ndani ya jamii. Baba akiprove hayo mahakamani, akaithibitishia mahakama, mahakama inaingia kwenye consideration, inaanza kutafakari kwamba je, huyu mtoto ana miaka 5 na miaka 4, tunampa mzazi ambaye anaingia saa 9 usiku nyumbani kwake?
Lakini hapo nina swali kwamba baba ndo anapewa, yani anaambiwa athibitishe kwamba mke wangu mimi ni malaya, labda mke wangu mimi anaingia nyumbani saa 9 usiku, yani kwa ufupi ashinde nyumbani wala hayuko karibu na watoto. Vipi kama anasingiziwa? Maana ni baba tu ameongea.
Ehe, sasa mahakama ni pana sana, inaandaa mtu anaitwa social welfare, yani afisa ustawi, inamwagiza. Lengo la kumwagiza na lengo la kuchallenge ile miaka 7 ni nini? Ni best interest of the child, yani maslahi mapana ya mtoto. Yani tukifikia kwenye issue ya mtoto, sheria zinazomzungumzia mtoto zipo nyingi, lakini sheria mama kwenye masuala ya mtoto ni sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Sasa ile sheria imesheheni maslahi mapana ya mtoto. Kwa hiyo sasa kitendo cha kuwa na miaka 5 aende kwa mama sio issue. Tunaangalia maslahi mapana ya mtoto. Je, akienda kwa mama katika ile miaka 5, 4, 3, umeona maslahi mapana ya mtoto vipi? Yani tukimaanisha malezi na makuzi, umeona vitu vya msingi, vyakula, malazi, umeona mavazi vitazingatiwa. Tukishabaini na tukajiridhisha kupitia hawa maafisa ustawi wa jamii kwamba hichi kitu tunataka kumpatia wrong person, atatuharibia mtoto, mahakama inakataa kumpa mama wa mtoto, inampa baba wa mtoto.
Sasa hapo imeonekana kwamba mama anachelewa kurudi nyumbani, hayuko karibu na watoto, mama ana tabia za ajabu ajabu kwenye jamii. Vipi kuhusu baba ambaye anastahili au anatakiwa aende kazini labda asubuhi arejee jioni, watoto watabaki na nani nyumbani?
Ehe, sasa basi ikionekana kwamba kwa upande wa mama ni changamoto, sheria inarusha tochi upande wa baba, inaangalia mazingira upande wa baba. Ikionekana kabisa kwamba na kwa upande wa baba ni shida, kwa logic ya maslahi mapana ya mtoto, nchi yetu ina vituo vya kustawisha watoto. Lengo ni kulinda maslahi mapana ya mtoto, kama tu jinsi ilivyo sheria ya mikataba. Sheria ya mikataba imekataa mtoto kumwajiri. Yaani mtoto kwenye sheria ya mtoto inamtamka chini ya miaka 18 ni mtoto. Imekataa kumwajiri sheria ya mikataba. Lakini sasa inapotokea swala la maslahi mapana ya mtoto, kwa mfano anahitaji vitu kwamba afanye kazi kwa mtu fulani ili aweze kupata elimu bora, ili aweze kupata chakula, ili aweze kupata mahitaji ya msingi, mtoto huyu anaruhusiwa kuingia kwenye mkataba wa kazi. Kwa sheria imejikita kwenye maslahi mapana ya mtoto. Na hata kama kuna bibi, kwa sababu sheria inatambua wazazi ambaye ni baba na mama. Umeona, nikionekana kuna babu au bibi anaomba yule mtoto amchukue, kwamba hao wote hawafai, na huyu social welfare officer akaenda kuangalia maisha ya bibi au ya babu yako vizuri, mahakama inamgrant bibi amchukue mtoto kwa sababu tu maslahi mapana ya mtoto tunaangalia. Huyo ni under 7 years. Sasa kuna wale watoto ambao sasa kuanzia miaka 8 na kuendelea. General rule inasema hivi, baada ya wanandoa kufikia ukomo, hata kabla hajafikia ukomo, mtu mwenye jukumu la kuwalinda watoto, yani ile maintenance ya watoto ni baba. Kama tu jinsi ilivyo maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa, sheria ya ndoa inasema hivi, ukianzia kifungu cha 59 mpaka kifungu cha 63 inaelezea hivi, baba ana wajibu wa kuwalinda, yani ana wajibu wa kuhudumia mtoto mke wake kisheria. Yaani mke wangu hata kama una mshahara wa milioni 3, mimi mshahara wangu ni 700,000. Sheria inasema mimi na wajibu wa kutunza, kuhudumia wewe. Sasa hilo jukumu lina shift ikionekana mimi nimepata changamoto kama vile matatizo ya kimwili, nimepata ajali, matatizo ya kiakili, au naishi maisha ambayo siingizi chochote kabisa, Inaweza ikashift burden. Lakini sheria yenyewe inasema kwamba mtu mwenye wajibu wa kutunza mke, kutunza watoto ni baba, hata kama mama ana kipato kikubwa. Kwa vivyo hivyo hata wanandoa akienda kuachana, mtu mwenye wajibu wa kutunza watoto ni baba. Kwa hiyo mtoto huyu under 7 years, hata kama akienda kwa baba, kwa mama, mwenye burden ya kumtunza ni baba, hata kama anaishi kwa mama kule. Sasa basi, kuna watoto ambao wanakuwa juu ya miaka 8. Umeona? Kimsingi kwa sababu mwenye jukumu la kuwatunza ni baba, ni vyema wakae kwa baba. Lakini pia busara inaweza kutumika tukaenda kwa mama kama sehemu ya anakuwa ni salama zaidi. Hata kama ana miaka 17. Tunaamini eneo la mama ni salama zaidi, sio kwa baba. Kwa sababu tunaamini kwamba mama ana uwezo wa kuwa karibu zaidi na mtoto na si mtu mwingine. Sasa basi, kuna mivutano huwa inatokea. Mivutano hiyo inatokea kwamba unakuta mama anakomaa, nenda na mtoto, baba anakomaa, nenda na mtoto. Na ukiangalia mtoto ana miaka 9, ana miaka 10. Nini kifanyike? Mahakama inafanya hivi, inamuita mtoto, inamuomba, inamwambia yeye aamue kwamba kwenda kwa baba na kwenda kwa mama, unaona ni eneo lipi ambalo ni sahihi, kwa sababu watoto sio wa kuwagawana kama bidhaa. Sasa basi, mtoto atazungumza kwamba nikiwaga na mama ananiletea chocolate, ananiletea soda, unaona, ananihamasisha kusoma, umeona, ananiletea matunda, zawadi. Lakini baba ni mkali, akija wakati mwingine fimbo, amelewa, ni vurugu. Kwa maslahi ya mapana ya mtoto, mtoto huyu ana miaka 16 au 15, hata kama ni 9 au 8, ana mahakama inaelekeza aende kwa mama, sio kwa baba.
Na vipi kama mtoto wa miaka 9 anaweza kabisa akakalishwa chini na akaulizwa na akajibu, yani akaamua yeye, lakini kuna ile kwamba kabla ya shauri la talaka, labda kwamba sasa watoto tunaenda kuwagawana, labda ni baba au ni mama, akakaa chini na mwanaye akamshawishi. Sasa hapa yani ili swala limekaaje?
Sasa basi, mahakama ina macho mapana sana ya kisheria. Yaani kama kuna ushawishi itabaini tu. Na mara nyingi mashauri ya watoto haya inapofikia issue ya mtoto ama social welfare officer wanashirikishwa sana, kwa sababu wako trained, au mtu sio tu social welfare officer, mtu yoyote ambaye ni afisa wa umma ambaye yuko trained kwenye masuala hayo lazima ashirikishwe. Kwa kuna interview za kutosha mtoto atafanywa, tutabaini tu, watabaini tu watu wa mahakama kwamba hapa kuna ulaghai. Sasa basi ikishaonekana kwamba labda mtoto akasema kwamba mama ni mkali, afu tabia za mama hazifana, yani hazifai, mama astahili, lakini baba ni mtu wa hamasa ya kusoma, ana upendo, anakutenga, anakuandaa vizuri. Mahakama hata kama inaona kabisa kwamba inaona kwamba sio mtoto huyu amechagua aende kwa nani, kwa baba. Kwa mtoto kuwa na miaka 8 mpaka kuwa na miaka 7 mpaka na miaka 17 haimaanishi baba utamchukua moja kwa moja. Umeona? Kama kuna mvutano wa mahakama inawafanyia interview watoto kwamba wao wanataka waende wapi. Umeona? Sio tu kutaka, wataeleza kwa nini mmeshawishika mwende kwa mama. Watasema mama ni mtu wa hamasa, tusome, anapenda michezo, tunacheza naye, tunaimba naye nyimbo za furaha nini, anatuletea hiki, anatushauri hivi. Wanaenda kwa mama. Kwa hiyo anaweza kuwa na miaka 17 na kaenda kwa mama. Umeona? Kulingana na jinsi mahakama ilivyomuongoza interview. Umeona? Sasa hao ni watoto ambao ni kwenye ndoa. Kwa mahakama inakuwa imejibu issue 4 za kujiuliza. Issue ya kwanza imejiuliza, je, kulikuwa na ndoa? Issue ya pili imejiuliza, je, kama kulikuwa na ndoa, je, ndoa hii haiwezi kutengemaa tena? Umeona? Issue ya tatu inajiuliza, je, walikuwa na machumo, mali wamechuma? Issue ya nne ni malezi ya watoto baada ya nini? Baada ya tawanyiko au baada ya talaka. Kwa hiyo mgawanyo, mpangilio wa watoto unakuwa sivyo. Kwa hiyo watoto hawagawanywi kama bidhaa. Umeona? Kinachoongoza pale ni basic interest of the child, maslahi mapana ya mtoto. Sasa hao ni watoto ambao kwenye ndoa. Kuna wale watoto sasa hawapatikani kwenye ndoa.
Sawa, narejea hapo. Mtazamaji wa Mjasilia TV, hapa ni Kijiweni na kipindi hewani ni Kijiweni. Mada inasema ni nani anayestahili kubaki na watoto baada ya ndoa. Hili swala la namna hii mahakama inalitazama vipi? Maana yake hakuwepo wakati mtoto analelewa na mamake akiwa tumboni, na kama baba alistahili kumtunza mwanamke huyu mjamzito, lakini pia mtoto akazaliwa, mtoto amekua, ameanza labda shule huko darasa la kwanza, la pili, la tatu, and then babake anakuja anasema kwamba nataka mwanangu.
Okay, sasa unajua sheria haiko emotional. Sheria imejikita kwenye reasoning.
Tafasiri ya kutelekeza inaweza kuwa kwenye sheria kwa tafasiri yake vingine, kwamba dada ulimwambia mtu X ni mimba yake akakataa. Kuna hatua za kufanya ili tuweze kusema kwamba alikataa, lakini kama kwenye mazungumzo yenu tu mlishindwana, alafu ukatoa punishment ya kwamba kwanza alikataa mimba na kupitia hilo tumtoche mtoto, inakuwa sio sahihi. Kwamba kama dada alienda kwenye vyombo husika na bado huyu mkaka kaendelea kushikilia, vile vyombo vingezungumza. Umeona, vingezungumza kwamba mimba hii nini kifanyike. Emotional jamii tu imekuwa ikinani kwamba kwanza alikataa, sasa tukisurvive kwa hivyo tutaumiza watu wengi. Kama tu mwandishi wa habari jinsi ilivyo kwenye makosa ya jinai. Kwenye makosa ya jinai tunashuhudia kwamba mtu akikamatwa eza na mwano mob justice anapigwa, tunaamini kwamba yule ni mtuhumiwa, hana hatia, mwacheni. Mtu akikamatwa na rushwa TAKUKURU, tunaamini kwamba huyo hana hatia, ni mshukiwa, ni mtuhumiwa. Akikamatwa na meno ya tembo, tunasema kwamba hana hatia, ni mshukiwa. Ndio maana jamii inabaki kusema yule jamaa alikamatwa kabisa naiba ndoo ya mafuta kwenye duka la fulani, leo mahakama imemwachia. Yule bwana alikamatwa na TAKUKURU red handed, alikamatwa na meno ya tembo, alafu akasema tufanye uchunguzi. Ni kwa sababu sheria yetu kwenye sheria za kwenye haki za kiraia imesema kwamba every person presumed to be innocent until proven guilty, yani presumption of innocent, kwamba kila mtu amechukuliwa kutokuwa na hatia mpaka atakapothibitika. Msingi ni kwamba inabidi mama wa mtoto aithibitishie mahakama au chombo husika ambacho kinasikiliza hilo shauri kwamba alikataa kwa mazingira yapi. Yaani unapotuambia kwamba alikataa mimba, ithibitishie mahakama au chombo chenye dhamana. Umeona? Lakini kitendo cha ule mgogoro wa ukataana pale haiwezi kuwa ground ya kumpanish mtoto.
Haki ya mtoto kubaki na mzazi fulani, lakini pia kuna ile kwamba najua ni mada ambayo inajitegemea, lakini nimetamani kuuliza hapa kwamba linapokuja swala la nyumba, sijui kitu gani kitu gani, baba anasema nyumba ni ya watoto au mama anasema nyumba ni ya watoto, hili likoje?
Asante sana mwanahabari. Unajua moja ya vitu ambavyo tunahitaji tuvipeleke ndani ya jamii ni elimu ya sheria. Na masikitiko yangu tu ni kwamba pamekuwa na wiki la sheria kila mwaka, mwanzoni mwa mwaka, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mwanzoni, lakini wanajamii wanajitokeza wachache sana. Wiki la sheria manake wadau wa sheria wanafika pale kwa ajili ya kutoa elimu bure ya sheria. Sasa basi ni respond hivi. Baada ya wanandoa sasa kuwa ndoa yao imefikia ukomo, aidha taraka au tawanyiko, kuna wenza wamekuwa ni wabishi. Unakuta baba au mama, hasa kwa baba. Kimsingi swala kutunza watoto kama nilivyosema pale awali ni jukumu la baba, hata kama wako kwa mama kule au uko nao wewe. Swala wewe kutunza watoto baba ni jukumu lako la kisheria na ni takwa lako la kisheria. Isitumike kama lungu la kumpiga mwenza wako kwamba kwa kuwa mimi nabaki na watoto, hii mali tuachie watoto hapa. Mtoto hanaga mali kwa wazazi ambao wako hai. Yaani mtoto anarithi mali ya wazazi ambao wamefariki, na kurithi kwake ni kwamba hiyo ni sheria ya mirathi, sio sheria ya ndoa tena. Au ni mambo mawili tofauti. Hata kesi zake zinatofautiana. Kuna kesi ya ndoa na kesi ya mirathi. Kama wazazi wapo, hakunaga mali ya kwamba hii mali tusiigawane kwa sababu ni ya watoto. Hapana, mtoto anaga mali. Hizo waga ni sarakasi za kihuni za kutaka kumdhulumu wenzako tu. Baba, machumo ambao mmechuma pamoja kwenye maisha yenu ya ndoa, sheria inawaagiza mgawane, mahakama itawaongoza. Na baada ya kugawana, Utaendelea na jukumu lako la kuwatunza watoto. Mama atatunza watoto baada ya kuonekana sasa kwamba wewe imeshindikana kwa sababu za msingi, kama vile umepata shida kwenye afya ya akili, magonjwa ya akili au physical injury, pata ajali, huwezi kuzalisha tena, imeshindikana kabisa, ndo mama anachukua hiyo nafasi. Lakini kutumia kichaka cha kwamba hii nyumba, hii kiwanja, hili shamba ni la watoto, hamna kugawana, hapana, ni uonevu.
Na kuna swala hili kwamba tunagawa, mtoto anaenda labda kwa baba au anaenda kwa mama, lakini kuna ile hali ya mtoto sasa kuathirika kisaikolojia kutokana na kutokuwepo kwa malezi ya mzazi mmoja. Hili swala mahakama inalitazamaje?
Unajua mwanahabari, swala mtoto ni ajenda pana sana. Ukiangalia historia, dunia iliwahi kuingia kwenye hitilafu, iliwahi kuingia kwenye mzozo mkubwa sana. Na mzozo huu ulikuja kukamilika mwaka 1945. Kwa maana kwamba mzozo huo ilikuwa ni vita vya dunia. Tukapigana vita vya kwanza vya dunia, tukaja vita vya pili vya dunia. Katika vile vita, moja ya makundi ambayo ilionekana kuwa ni wahanga wakubwa walikuwa ni watoto. Na kimsingi sheria nyingi katika nafasi ya kimataifa ziliibukia pale mpaka kufikia mwaka 1989, mkataba wa dunia unaozungumzia haki za watoto ukatangazwa, pamoja na matamko mengine yaliyowahi kutokea mwaka 1948, tamko la dunia la haki za binadamu tunaliita kwa lugha ya kitaalamu kwamba Universal Declaration of Human Rights, then tamko la haki za binadamu la dunia. Harakati zingine zikaendelea mwaka 1966 tukapata mikataba mingine miaka iliyofuata pia. Kwa hiyo mpaka tunafikia mwaka 1989 mikataba juu ya watoto ikawa ni mingi ya kutosha, ikaingia mpaka kwa level ya Afrika, mpaka tunafikia mwaka 2009 tunakuwa na haki na sheria ya mtoto. Sasa basi, swala la watoto kuchukuliwa upande fulani wakaenda kuathirika, kukosa malezi ya upande mmoja, kama tulivyosema pale awali kwamba mahakama inabezi sana maslahi mapana ya mtoto. Hata kama baba ulimchukua mtoto au mama ulimchukua mtoto, ikaonekana kabisa kwamba uwepo wa mzazi fulani anahitajika zaidi kwa sababu ya mazingira na mambo ambayo yako upande huu sio mazuri, anafanyiwa labda mtoto psychological torturing au physical torturing, baadaye hiyo inaweza ikashift kaenda upande kwingine ambapo mtoto atapata nafuu zaidi.
Na ile kesi ya mzazi mmoja kuruhusiwa kwenda kumtazama mtoto wake kisheria imekaaje?
Unajua changamoto kwenye maisha yetu ya kila siku, wazazi wanapogombana, ule ugomvi wanawabebesha mpaka watoto. Asikanyage kabisa hapa, sitaki nimuone, nitavunja mguu. Makosa makubwa sana hayo, makosa makubwa sana. Yaani mama anahitaji kumtembelea mwanae, anahitaji kuwatembelea watoto. Hayo ndo maslahi mapana ya mtoto. Yaani kitendo cha nyinyi kufarakana na ndoa yenu ikatenguliwa au tawanyiko likafanyika, isiwe sababu sasa watoto kuwatocha kisaikolojia. Unapokaa miaka yote hiyo, miaka mitatu mitano bila kumuona mtoto, bila kumtembelea, na mwenza akihitaji kumtembelea mtoto, vitisho vinaanza. Ni makosa makubwa, sio lengo la sheria. Umeona? Ingia kwenye vyombo vyenye dhamana. Kama kuna vitisho vya namna, ingia kwenye vyombo vyenye dhamana, vitazungumza.
Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na leo ndivyo tunavyohitimisha na kuondoka kijiweni siku ya leo. Mada ilikuwa inasema ni nani anayestahili kubaki na mtoto au watoto baada ya talaka kisheria. Langu jina ni Pili Mkono, nilikuwa na mwanasheria James Malandala. Mpaka wakati mwingine, bye bye.